Tunasoma mara moja kabla tuketi. Tunasoma Mambo ya Siku ya Kwanza 28 shairi lake la 20. Tumeanza kusoma 9, leo tunafika kwa 20. Tuweze kuingiza nukta nyingine siku ya leo. Ndio.
Basi tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Daudi alimwambia Solomono mwana wake.
Kamwambiaje?
Sema.
Endelea.
Aha. Na Daudi alimwambia Solomono mwana wake, uwe na nguvu na uhodari.
Ndio.
Ukatende hivi. Usiogope wala kufadhaika. Kwani Bwana Mungu hata Mungu wangu ni pamoja nawe. Hata kupungukia wala kukuacha mpaka kazi zote kwa utumishi wa nyumba ya Bwana zitakapomalizwa. 2 na 1.
Amen. Inatosha hivyo, tuketi.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi. Bwana akubariki na akutende mema. Tuko katika somo yetu na gani kumtumikia Bwana. Tumesema hatuwezi tukamtumikia Mungu tusipoijua faida. Na tukasema faida kuu ama sababu yetu kumtumikia Mungu, Mungu ni chemchemi yetu. Tumetoka kwa Mungu. Vyote tulivyo navyo ni kwa Mungu tumechota. Tuna deni kubwa ya kumtumikia Mungu. Hatumtumikie Mungu ili tupate, lakini tunamtumikia Mungu kwani tuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapo ndipo baadhi ya watu huchanganyikiwa sana. Na unasikia nimepata nini kumtumikia Mungu? Hapana, humtumikie Mungu ili upate, unamtumikia Mungu kwani ndiye amekupa. Ndivyo. Na ukatembea hivyo, mengine yanakuja kama matabishi sasa. Lakini tunamtumikia Mungu ni kwani ametuumba. Sisi ni malisho, ni kondoo malisho yake, sisi ni mali yake. Hatuna kile ambacho tumejifanyia. Vyote ni yeye ametuandalia. Hata hewa tunaopumua ni yeye ametuandalia. Chakula tunayoila, wale wote tunaowafurahia, ni Mungu ametupa vyote. Yeye ni chemchemu yetu. Tuna deni kubwa ya kumtumikia. Jambo la pili kuu, tutaenda kwake milele. Haijalishi umekutana na watu wapendao, haijalishi umependwa, haijalishi unazubaa namna gani, pana muda ambamo utatoka ndani ya dunia hii. Pana njia mbili, wamoja wataenda katika njia sawa na wengine wataenda katika njia ya ole. Sasa mimi na wewe ambao tumeamini Yesu Kristo, hatutaenda katika njia ya ole, tutaenda katika njia ya utukufu na njia ya baraka, mahali kuna taji, mahali kuna sherehe na furaha milele. Tuna deni ya kumtumikia ule Baba ambaye ametupendelea na kutuandalia mahali pazuri milele. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Tukaanza kusema sasa wale waliofaulu ndani ya kazi. Tukasema kila yeyote ambaye anafaulu ndani ya mambo fulani, pana vitu ambavyo amegundua tofauti na wale ambao wanashindwa. Wote wanaweza fanya biashara, si wote wanaofanya biashara wamefaulu ndani ya biashara. Tumekutana wengine anaacha biashara akaenda lima, na wengine wakaacha kulima wanaenda fanya biashara. Ni kusema nini? Ameshindwa ndani ya sekta hiyo. Na kuna mwingine ambaye hawezi akaiacha. Kwa nini? Ameona amefaulu ndani ya jambo lile. Na ndani ya mambo ya Mungu ni hivyo. Tunao wengi ambao walianza mambo ya Mungu na wakaitoroka na wakailaani na wakakuona unamtumikia Mungu, anasema unaponda muda. Lakini mimi kwa kweli wapendwa, sijui kama kuna kazi nzuri kama kazi ya Mungu. Hakuna kazi, hapana kazi inayolipa kama kazi ya Mungu. Hapana kazi iliyo na furaha kama kazi ya Mungu. Mimi nimechagua kumtumikia Yesu. Nitamtumikia hadi nitakuwa mzee kabisa, nyele mweupe, na niko ninahubiri injili ya Yesu. Haleluya! Ni kazi nzuri sana, lakini itakuwa kazi nzuri isikupe stress. Ni muda unaofanya kazi inayofaulu. Unapofanya kazi inakupa ushindi. Unajua kushindwa huleta vidonda vya moyo. Kweli ndio hiyo. Mtu ambaye ameshindwa mara kadhaa anakuwa na vidonda vya moyo, na sana anakuwa na chuki na wale ambao wanasitawi na wanaofaulu ndani ya sekta iliyoshindwa ndani. Na kuzuiza. Mungu ni wa upendo. Haijalishi ulishindwa ndani ya sekta gani ndani ya mambo ya Mungu, inawezekana tena uanzilie na ufaulu. Ndio sababu ya wiki hii ambayo tuko pamoja, wewe utafaulu. Mahali ulishindwa utaanzia na utafaulu kwa jina la Yesu. Mahali ulikwama utapewa nguvu mpya na utasitawi. Mahali uliona giza tunaweka nuru kwa jina la Yesu Kristo. Tukasema jambo la kwanza kubwa ni ujuzi mdogo. Chochote unachokifanya bila ujuzi unaofaa itakuwa shida.
Ndio Daudi akamwambia, mwanangu Sulemani, ujue, umjue Mungu, ujijue, ujue ulimwengu, ujue adui. Tukasema sasa pana njia kadhaa ambao Mungu hutumia ama watu wanahitajika kutumia ili wapate kugundua. Ya kwanza tukasema inabidi kujifunza nyuma ya watu. Jifunze nyuma ya watu, wale ambao wametangulia jifunze kwao, itakuwa vizuri. Nikasoma kitabu ya Kumbukumbu la Torati, nikakuta mahali ambapo Musa iko anaongelesha Yoshua. Yoshua amejifunza nyuma ya Musa ili afaulu. Elisha amejifunza nyuma ya Elia ili afaulu. Petro amejifunza juu ya Kristo ili afaulu. Timotheo amejifunza nyuma ya Paulo ili afaulu. Uliza jirani yako, wajifunza nyuma ya nani ili ufaulu? Usimuogope mswali. Wajifunza nyuma ya nani ili ufaulu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika michezo ya ngumi na vingine, mtu aweza akachagua awe kiongozi wake yule ambaye ameshindwa. Kwa nini? Utapigwa na kiongozi wako. Sasa inabidi Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Haleluya. Unajifunza nyuma ya watu. Tunasema la kufuata, inabidi upate ufunuo kwa wewe mwenyewe. Hiyo ni kifaa kikuu sana ambao kitakusaidia. Na ndani ya ufunuo ambao utaipata, pata ufunuo wa Mungu unayemtumikia. Usimtumikie Mungu tu kwani umesikia fulani amefunza. Usimtumikie Mungu kwa ushuhuda wa Musa. Usimtumikie Mungu kwa ushuhuda wa Petro. Petro ni Petro, alikuwa Yerusalema, mimi si Yerusalema, niko Butembo. Na maneno ya Butembo haijue. Mnaweza Petro anajua Ebola? Hajui Ebola, hajaisikia hata. Sasa mimi ambaye niko kwa muda wa Ebola, inabidi niwe na ufunuo wa upeke wa kupambana na kukabiliana na mambo ambayo nakutana nayo. Ni muhimu sana upate ufunuo wa Mungu kwa ajili yako. Na Mungu ni mwema, hata mama na baba wamelala kitanda moja, kila moja hupata ndoto yake. Ndio maana Mungu hujifunua kwa watu kiutofauti. Wewe ni wa tofauti, unakabiliana na mambo tofauti. Bwana amekutuma kwa misheni tofauti, inabidi uwe na ufunuo wa Mungu. Miongoni mwa mambo ambayo itahitajika kuomba, ambia Bwana jifunue kwangu. Hiyo ni hitaji muhimu sana ambao inabidi kila hatua ya maisha yako msii Bwana jifunue kwangu. Haleluya. Bwana jifunue kwako, uwe na ufunuo ya Mungu. Jambo kubwa lingine, uwe na ufunuo wako. Who are you? Wewe ni nani? I my Lord. Hapo ni mambo. Ufanyapo vyote, kama hujijui mwenyewe, mara nyingi unatumikia wengine. Mara nyingi unatumikia waliojigundua. Mara nyingi wasindikiza wengine. Nikasema siku nyingine hapa, pana watu ambao unaweza choka mgongo na hujaanza kulima shamba lako. Na umelima la jirani tu. Sasa watakapolipa, hawatakulipa kwani ulilima tu. Watakulipa kwani ulilima mahali ambao walitarajia ulime. Ni makosa sana, nawaambia kweli. Na waerevu ndani ya dunia hufanya hiyo. Wanapogundua wewe macho yako bado yanafungana, wanakushika na kukuweka ndani ya shamba lao. Lakini katika ufalme wa Mungu, Mungu ametuita tuenezane, lakini tusipotezane. Yepea. Na kueneza lakini usinipoteze. Na unanieneza lakini nisikupoteze. Kweli ndio hiyo. Baba amemuoa mama, baba abaki baba na mama abaki mama. Siku baba atataka kumfanya mama awe baba, anaharibu ndoa. Najua hapa na wazee anataka uwe yeye. Sasa ni kama unataka niwe wewe, umenioa nini? Sinabidi niwe tofauti na wewe ili tuenezane. Haleluya. Kweli ndio hiyo. Hata mtoto unamzaa hata kwa wewe, mwache abaki yeye. Kile ambacho wewe hukufanya atakifanya. Hata ndani ya huduma turuhusu wengine wawe tofauti na sisi kwa kutimiza makusudi ya Mungu. Narejelea, turuhusu wengine wawe tofauti na sisi kwa kutimiza makusudi ya Mungu. Ni neno kubwa. Turuhusu wengine wawe tofauti na sisi kwa kutimiza makusudi ya Mungu. Vidole ni tano, lakini Bwana anaviumba tofauti. Mwingine ni mfupi, mwingine ni mrefu, mwingine ni mnene, kwa utofauti, kwa makusudi tofauti. Na hivyo hivyo mimi na wewe tumeumbwa. Sasa inabidi upate ufunuo wako. Na upatapo ufunuo wako, na kupa taarifa, usiogope kukwaza watu. Watakwazika tu kama hawajafunuliwa wewe. Wale ambao watakuwa na wewe sawa ni wale ambao wamepata ufunuo wako. Huyu ni mtu fulani.
Mungu amemuleta mahali hii awe kwa mlango, atusaidie kuingiza watu. Mwajua eti kila mtu ana upako wa kuingiza watu. Kuna mwingine tu mtoto anamuonea nje anarudi, ama mgeni anarudi tu, uso wake ni ajabu ajabu tu. Kweli. Na kutazama tu anasema siingie hapa. Na kuna mwingine hata mtu anataka kuvuka tu anamuona anaingia kanisani. Sasa inabidi upate ufunuo wako na ujigundue. Na unapojigundua jiwekee bei ambao Mungu amekuwekea. Jambo la maana sana. Jiwekee bei ambao Mungu amekuwekea. Mara pengine watu wengi hujiwekea bei chini zaidi ya ile ambao Mungu amewawekea. Na sasa afadhali hata watu, lakini sasa majirani sana hutuwekea bei sio yetu. Haleluya. Mimi nimeelewa ndani ya dunia matajiri sio warefu tu. Pepea hivi nihubiri maneno ya Mungu. Nimeelewa lingine, waliopata ndoa nzuri sio warembo tu. Kweli nawaambia, ulimwengu huu una mambo tofauti na kuchanganya watu. Yule ambaye mnaweza fikiria anastahili ni yeye, inaweza kuwa hata si yeye. Na Mungu akafanyia neema yule ambaye hamkuhesabia. Sasa anakupa taarifa, Mungu ana mpango mkubwa kwa ajili yako ambao binadamu hata jamaa yako hawawezi kufikiria. Analokufikiria Mungu ni kubwa sana. Inabidi upate huo ufunuo. Pata ufunuo huo mpaka utajishangaa. Kwa mshangao mkubwa, hata kwa umri wa uzee, Mungu anaweza kuwa kingali nawe mpango mkubwa kwa miaka 15 ambayo ikingali kwako kuishi, na utafanya mambo ambao paka ulimwengu inasema Mungu aliandaa mtu huyu. Jehova Shama itimize kusudi lake kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Huishi bure, Mungu akuache kuishi bure? Hapana, Mungu anakuacha kwani bado una kusudi lake kwa maisha yako. Ombi langu liweze kutimia 100 kwa 100. Usiende na deni yetu, usiende na deni ya kizazi chako, usiende na deni ya dunia. Maliza yote. Sasa unasema mtumishi wako anaweza enda salama. Haleluya. Pata ingine ufunuo, si yako tu, pata ufunuo ya dunia. Na miongoni mwa ufunuo wa dunia kuna ufunuo ya wengine. Huwezi timiza misheni ya Mungu peke yako. Wengine wana vile ambavyo hauna. Musa, wewe ni Mungu, lakini unahitaji Haruni kama nabii. Unahitaji Yoshua kama askari. Mimi na wewe tunaenezana. Tuache huduma ya kuzimishana na kuuana, tuache hiyo. Kile ambacho nitakifanya hutakifanya. Kile ambacho utakifanya mimi sitakifanya. Kila mmoja ana nafasi yake. Sasa kama tupate ufunuo ya wengine, tunaishi ndani ya, unajua makosa makuu sana ambao inaua kanisa na mwili wa Kristo leo ni kuona yule ambaye anataka kupanda na kutaka tumshushe. Na hapana timu ambayo inaweza tumika hivyo na ikashinda. Timu nzuri wanajua tunavaa uniform moja, lakini namba zinaachana. Oh my Lord. Kweli huyo goalkeeper ambaye anashika kabumbu asitamani kwenda ingiza kabumbu, ataacha goli pasipo wa kuichunga. Na hata ule ambaye ameingiza kabumbu si nguvu yake, ni timu nzima imeingiza, na ushindi ni kwetu sote, na utukufu itamrudilia Mungu wetu. Tosheka na mahali ulipo na ujue huyu Mungu amemleta ni wa maana kwangu. Huyu ni wa thamani, huyu ana kitu ambao sina. Tujue kukubaliana neema. Kweli nawaambia, tujue kukubaliana neema. Itatusaidia tuweze kufanya kazi ya Mungu. Pana mwingine ambaye hatasema, lakini kimya yake ni huduma kubwa. Sasa usimpasue shingo kwani ananyamaza. Hapana, muache na hiyo kimya yake, lakini utambue ndani ya kimya yake Mungu anafanya kazi gani. Mimi nawaambia kweli. Kuna mtu mwingine tu anakuta kisi mama ameikaa tu hapo, anaikaa ndani ya maono. Anasema huyu mama jinsi anakuwa hapo. Hajahubiri, hajapita hapa. Uwepo wake tu inafanya mambo. I tell you the truth. Kweli ndio hiyo. Sasa inabidi tupate ufunuo wa wenzetu. Omba Mungu, huyu ni nani? Hiyo ndio inatutesa sana. Kweli ndio hiyo. Mungu anaweza nituma hapa wiki hii, mara pengine ni kwa ajili ya magonjwa yako. Mungu anasema kwa mafuta nimepaka kijana huyu, huyu atamsaidia huyu. Sasa kama huna ufunuo wangu, utatarajia ambaye amezeeka afanye hiyo kazi. Lakini kumbe ilikuwa ni kazi yangu, na ambaye amezeeka atafanya kazi lingine. Mungu hufanya hivyo.
Basi kama unanikataa, uliza watoto wa Israeli. Si hivyo ndio wameteseka. Wanangoja Masia mpaka leo. Akumbe si tunaye tayari, tuna enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, pata ufunuo wa dunia. Pata ufunuo hata wa jirani yako. Hata mtu unapanda ndani ya basi, pata ufunuo wake. Hata sokoni, pata ufunuo wa dunia. Kwa wema na kwa ubaya. Sio watu wote ni wema. Sio wote wanaocheka wanafurahi na wewe. Sio wote wanaosema endelea mbele wanataka uendelee. Sio wote wanaoulizia habari yako wanataka wakusaidie. Hapana. Hapana. Sasa pata ufunuo wa dunia. Jambo la maana sana. Kwa mwisho, pata ufunuo wa adui. Adui, tunaye adui sana. Nawaambia, hapana kazi iliyo na vita kama kazi ya Mungu. Unapoinuka tu unasema namtumikia Mungu, ama Mungu anapopanga kufanya na wewe kazi, elewa ulimwengu yote ya giza inapanga kukumaliza na kuzuia kazi yako isitimie yake. Sasa Wakristo na watumishi wa Mungu tujue lile na tushikiliane sana, na hata kama mtu hajapata vita, muombee asipate. Oh, nakwambia kweli, yeyote ambaye utaona Mungu amechagua mtu huyu, Mungu ameita mtu huyu, hapo ndani ya siri jua pana vita imepangwa. Na ibilisi hupanga vita hata ya miaka na miaka. Ndio hupanga miaka, anasema nyuma ya miaka 10 nitamfikisha pale, nyuma ya miaka 20 nitamfikisha pale. Anaona kwa mbali. Kama pana walio na zawadi na karama ya unabii, shetani anayo, tena hiyo nzuri. Ndio maana nawazuiza sana kufikiria eti kila mtu anayetabiri ana ufunuo wa Mungu. Hapana. Pana wengi wanatabiri na si ufunuo wa Mungu, ni mambo mengine. Ibilisi huona kwa mbali. Farao hufikia kusema watoto wote wauawe. Kwa nini ameona Musa? Herodi kufikia kusema watoto kwanza miaka 2 kushuka wauawe. Kwa nini ameona Yesu? Wanapeleleza kwa mbali, na wewe wanapokuona wanaandaa vita kwa njia kadhaa. Ndio maana sasa nafikia kwa nukta hii ambao inabidi uielewe vizuri. Miongoni mwa vitu viliacha watu wa Mungu wakafaulu na wakashinda ni hili jambo naenda kukupea katika dakika kadhaa zilizo mbele yetu. Sijui kama mikono umekuja nayo, tumpee Bwana Yesu makofi, yowe na vigelegele. Haleluya! Sauti kama haikubaki, ongeza yowe, ongeza vigelegele, ongeza filimbi. Yesu ni Bwana wa mabwana. Haleluya! Yes. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sitaongelea hizo siri yote, kwani nataka kesho nigusie picha ama kona ine za kazi ya Mungu. Les quatre facettes de l'œuvre de Dieu. Nitagusia hapo ili uweze kuelewa. Na hapo ndipo mambo mengi tunaiharibu. Aliye kwa hii side, aliye kwa hii ngambo, anataka wa hii ngambo awe kama yeye. Ijapokuwa pana mambo mengine inabidi ngambo nyingine ikuwe tu ya ngambo nyingine na ngambo nyingine ikuwe ngambo nyingine. Na inaachana utofauti. Tutaelewa kwa nini Mungu amesema Israeli wanapopiga kambi, wamoja wawe mashariki, wengine wawe magharibi. Hivyo Mungu hufanya mambo si katika disorder. Mungu anafanya kila jambo katika order. Na mambo yote yanapokuwa sawa, mambo yanaleta matunda makubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Katika maficho wote waliofaulu walielewa kitu ambayo inaitwa imani. Faith. Huwezi tumikia Mungu pasipo imani. Usomapo kitabu ya Waebrania 11 kuanza mwanzo kuendelea, ni story ya mashujaa. Wanawaita mashujaa wa imani. Na uendapo hapo chini wanasema pakingali na wengine waliacha nafasi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tunaweza andika jina yetu, tunaweza ongeza hiyo kitabu. Waebrania 11 haikuisha. Story yako na ya kwangu inaweza ongezeka hapo ya watu wa imani. Wote waliofanya mambo na Mungu walikuwa na kifaa kikubwa inaitwa imani. Waebrania 10:38 nasema mwenye haki ataishi kwa imani. Huyo mwenye haki ni mtumishi wa Mungu. Wewe uwapo mtumishi wa Mungu, Mungu hukusamini sana. Sasa miongoni mwa vifaa, uwapo na maneno na Mungu, unahitaji imani. Wakati una maneno na biashara na watu, unahitaji pesa na vingine. Bali wakati una mambo na Mungu, kifaa kikubwa ni imani. Unaweza anza hata kwa sifuri, kama imani ipo utapanda. Unaweza enda hata mahali usipojulikana, kama imani ipo utajulikana. Kweli ndio hiyo. Unaweza kuwa pasipo jina, imani ikawa, utakuwa baba wa mataifa. Sasa ni kifaa kikubwa sana ambao kanisa na Wakristo wengi hawanayo.
Na wasio na imani ni mwiba kwa kazi ya Mungu. Utembeapo na watu wasio na imani umejaribiwa. Uwe pasa wa washiriki wasio na imani umepata jaribu, utawachukua kwa mgongo. Haleluya. Tunahitaji imani tufanye mambo ya Mungu. Pana muda ambamo elimu inabidi ifanye kazi, ujuzi ifanye kazi, mahali pengine ni kuhatarika kwa imani, na Mungu anajipa sifa. Wote walitembea na Mungu walijua hilo. Imani ni hatari. Kwa wengine imani ni upuuzi, ni wenda wazimu, lakini pamoja na Mungu ndani ya kazi ya Mungu tunahitaji imani. Kwa level zingine tunahitaji imani. Tukawa na imani, tutapokea kwa Mungu vitu ambavyo si vya kawaida. Tutafanya mambo kwa muda mchache, mambo makubwa makubwa kwa ajili ya imani. Lakini imani isipo, tunatembea na hesabu tu, tutakwama. Mtanipa amina kweli? Ndio hiyo. Sasa hapa kwa 20 Daudi anamwambia neno ambalo mimi nimelipata mahali pengi ndani ya Bible, na sana Mungu husema lile jambo, na sana viongozi wanasema lile jambo. Daudi anamwambia Sulemani mwanaye, anasema kijana wangu, tafadhali uwe hodari na ujitie bidii. Nini makosa na inayoacha watu wengi washindwe kazi ya Mungu ama wengine wawezi? Ni jambo moja ambao wanaita bidii. Sema na mimi bidii. Le courage. Hawawezi sema utie bidii kama mambo inajiendea. Hapana. Gari haliweke bidii kwa mtelemko. Hapana. Gari linaweka bidii kwa mlima unaosimama sana. Sasa kazi ya Mungu tuifanyayo mimi na wewe wapendwa, si kazi ambao ni rahisi. Hapana. Hakuna kazi rahisi ndani ya mambo ya Mungu. Hapana. Na rejelea nililolisema jana, usitarajie watu wakutie moyo. Watakao kuvunja moyo ndio wengi kuliko watakao kutia moyo ndani ya kazi ya Mungu. Utanipa amina kweli? Ndio hiyo. Ndio maana Kristo alipokuja mara pengine alitaka haribishe mambo mengi, na akaambia watu, ukampenda baba mama kuliko mimi haunistahili, nimeleta upanga. Alitaka watu waelewe jinsi hutatiwa moyo na watu ufanyapo kazi ya Mungu. Na mara pengine hata hutatiwa moyo na Mungu. Nakwambia kweli.